Ambako tunaelezwa kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa UVCCM Sixtus Mapunda amesema adui nambari moja wa maendeleo ya Tanzania ni watendaji wa serikali walipewa dhamana na kushindwa kutimiza wajibu wao ipasavyo, na sio vyema kuvinyoshea vidole vyama vya upinzani. Mapunda ameweka wazi kuwa Chama cha Mapinduzi ndio kimepewa dhamana ya kuongoza Watanzania, hivyo kina jukumu la kuhakikisha kinasimamia vyema utekelezaji wa ilani yake ya uchaguzi ya miaka 5 iliyopita. Kakuru Msimu na maelezo zaidi.
Ni kutokana na hali hiyo, Mapunda anawataka viongozi na makada wa chama hicho kuachana na kasumba ya kukisakama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana hakina serikali, bali wajikite katika kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yao.
Adui yetu namba moja ni yule mtumishi wa serikali tulioenda sisi kuomba kwa wananchi kura, tukamwambia maisha bwana kwa kila Mtanzania kwa formula hii hapa, tukampa ofisi nzuri, viyoyozi na gari ya kutembelea, baadaye akatupiga. Huyu ndiye adui yetu.
Katika hatua nyingine, Mapunda anataka viongozi wa kamati ya siasa ya wilaya walioonyesha nia ya kugombea ubunge kupitia chama hicho kujivua nyadhifa zao kwa madai ya kushindwa kukisaidia chama, bali wanatanguliza maslahi yao binafsi.
Wajumbe wa kamati ya siasa, anayetaka ubunge aache nafasi. Sisi tuna ajenda ya kurudisha jimbo. Tuna ajenda ya kurudisha jimbo. Tuna ajenda ya kuleta heshima ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Mbeya. Kama wenzetu wanaturudisha nyuma, tuwazamishe kwanza hao. Sio tuko kwenye mtumbwi tunavuka, mwenzetu anatoboa mtumbwi ili tuzame. Ili tusizame wote, tumzamishe yeye, si tuvuke.
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 uliacha nyufa ndani ya CCM ambazo zilichangia jimbo la Mbeya mjini kuchukuliwa na Chadema, lakini sasa moja ya mikakati inayoandaliwa ni kuhakikisha jimbo hilo linarudishwa mikononi mwake.
Na lengo moja, la pili na la tatu ni kuhakikisha moja ya jimbo hili linarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pili ni kuhakikisha hizi kata 15 tulizozipoteza zote zinarudi Chama cha Mapinduzi.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia viongozi wake waandamizi kimekuwa kikifanya mikutano ya ndani na nje ya chama, huku kikiwaandama watendaji wa serikali kwa kushindwa kutimiza vyema majukumu yao. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.